Mechi nyingine ya kirafiki ya Simba Sports Club kucheza tena ambapo watashuka dimbani Jumamosi hii. Atacheza na nani? Mchezo wa kirafiki hiyo imekaaje? Hakikisha kwamba unaendelea kutufuatilia Dream Online TV kwa kuwa tunao undani wa taarifa hii. Lakini nikuombe tu mara baada ya kusikiliza taarifa hii usisahau kuacha maoni yako. Maoni yako ni kitu cha msingi sana na sisi tutayasoma katika habari zinazofuata. Tutakupa shout out, tutakurusha na watakusikia watu kwa duniani. Lakini kikubwa tu uwe umetia comment yako. Lakini pia kama unakutana na story hii na ukiangalia kuna maneno yanasomeka subscribe hapo chini, hakikisha basi una subscribe. Of course story kamili ni kama hii hapa, mimi nitakusogezea kuhusiana na hilo. Unaambiwa kwamba kocha mkuu wa Simba Sport Club Fadlu Davids amebainisha kuwa Jumamosi ijao Septemba 7 vijana wake watashuka tena dimbani kucheza mechi nyingine ya kirafiki ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo wa kuwania tiketi ya kutinga makundi kombe la shirikisho CAF. Fadlu ambaye kikosi chake juzi kilipimana ubavu na miamba wa Sudani Al Hilal na mchezo kumalizika kwa matokeo ya sare ya bao 1-1, amesema mchezo huo ni kipimo kizuri katika maandalizi yao, lakini amehitaji mechi nyingine kabla ya kusafiri Libya kuikabili Al Ahli Tripoli. Mimi nitamnukuu kile kitu ambacho ameweza kukisema. Amesema hivi: ilikuwa mechi nzuri kwa upande wetu kuona ni kwa kiasi gani timu iko tayari kwa michuano ya CAF Champions. Tumehitaji mchezo zaidi ya huu kwa ajili ya kuendelea kujiimarisha. Viongozi wetu wako katika hatua ya kutafuta timu nyingine tutakayocheza nayo Jumamosi hii Septemba 7, ambayo tunaamini pia itakuwa ni kipimo kizuri kwetu. Hayo alisema Fadlu. Ukitaka kujua kwamba viongozi watashusha timu gani kuweza kumenyana na Simba Sports Club katika mechi ya kirafiki Jumamosi Septemba 7, basi hakikisha unatufuatilia Dream Online TV kwa kuwa sisi ndo wenye majibu na ni kazi yetu basi kufuatilia na kukuletea kila kinachokustahili wewe ambaye umetuamini kwa kuweza kusubscribe. Ni kukumbusha tu kutoa maoni yako, lakini pia ukilike kama utakuwa umependa itakuwa ni vyema zaidi. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe wa Dream Online TV, niko hapa basi kuhakikisha kwamba unaendelea kuenjoy na zile za kimichezo. Mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia. Bye bye.